Rais mtarajiwa huyu 2027 tukienda kumwona kwenye kinyang'anyiro. Hujambo bwana?
Sijambo sana, ndio mimi kabisa.
Nakuona kweli umemakinika na ni kama rais mtarajiwa. Sasa ningetaka pengine nikupatie muda tu kidogo uweze kumwelezea Mkenya kwa sasa anayekusikiliza.
Ndio.
Je, ni njia gani ambazo umezipanga ama sera zako kuu katika kinyang'anyiro cha urais 2027 ni gani? Na watu wamekuwa wakisikia hizo sifa. Je, ni kweli kwamba utaenda kung'ang'ania urais 2027?
Mimi nitang'ang'ania urais, isipokuwa wananchi wenyewe wananibwaga, hauja kunichangishia ile pesa ya registration, ni wanichangie ili tena nikianguka nisiwe na hasara.
Okay.
Na mimi niko na mambo mengi nitakufanyia mwananchi.
Kama yapi?
Ona unga huu.
Eh.
Mimi nishakaa na watafiti kwamba kuna aina fulani ya nyasi iko na punga nyembamba ambazo zikisagwa zinatoa unga mzuri kabisa. Kwa hivyo yule ambaye hana uwezo wa kununua unga wa mahindi anunua unga wa nyasi ule, bora tumbo liingie kitu jamani. Eh. Na pia vile vile kuna mpango wa unga wa Lon Delight. Na nadhani hapo nyuma niliact filamu kuhusu unga wa Delight. Sasa yale bandari ya zipo niko nayo na watafiti wako ni mtu tu anatoa shilingi 20 kupitia simu hapo, anafungua nini box lake, anachukua mfuko.
Kwa hivyo unachomaanisha ni kwamba utaenda kutoa unga wa Delight na Mkenya atakuwa akilipa kwa token.
Atakuwa akilipa Mkenya kwa token. Hao si mambo ya nini ya kubahatisha, isipokuwa wanichangie ile registration ile ili nisimame imara.
Haya, ni sawa. Mimi ningeona tu kwa